Ninataka kuambia katika jina la Bwana, tunaweza tusifikie vitu vikubwa sana, maana vitu vikubwa vinafikiwa kwa imani na maombi ya namna hiyo. Ninakupa siri. Kama ukitaka ufanikiwe sana kwa Mungu, lazima uchukue haya maneno ninayokuambia, tena katika hali na mazingira ambayo ni ajabu ajabu. Lazima tuombe na tuombe kwa bidii. Nashukuru Mungu kwamba imani katika mambo ya dunia hii na watu wa dunia hii inapotea. Mungu anapenda hicho, maana amesema amelaaniwa anayetegemea wanadamu na huku duniani. Haleluya. Acha Mungu asimame mwenyewe. Tuombe kwa bidii, tuombe kwa bidii. Mambo yalibadilika, mambo yalibadilika. Aliingia Danieli kwenye tundu la simba. Huwa tunatoa mifano hii. Wamemsingizia kwa uongo, hana cha kufanya tena, lakini baada hata ya kusema uongo, yeye hakuacha kuomba, maana alijua kitu kimoja tu nachoweza kukifanya kubadilisha yeye ni maombi. Akaingia bado akaomba, akamuomba Mungu, alafu akamwamini Mungu wake. Wakaenda kwa sababu haiwezekani kufuta yale mashtaka, mfalme anatafuta namna ya kumuokoa, ikashindikana. Akaenda akamdumbukiza kwenye tundu la simba. Simba wakafunga midomo, Mungu akawafunga midomo kwa sababu ya sala na maombi. Kimya. Mpaka akaja akaokolewa. Mbona watesi wake, Biblia inasema walivyorushwa kule hawakufika chini kwa sababu ilikuwa ni shimo, walidakwa juu kwa juu na simba, wote wakaishi na familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sala na maombi na nguvu. Mwenye nguvu ni yule anayeweza kuomba na kwa bidii kama alivyoomba Elia. Tuwe watu wa bidii kwenye kuomba. Haya mambo haya yaliyobaki na yaliyoko mbele yetu tutayabadilisha yote kwa sala na maombi ya bidii na kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mifano mingi mingi mingi. Yesu anasema ombeni, ombeni bila kukoma wala kukata tamaa, maana anajua kila kitu kinabadilika kwenye maombi. Yesu anasema mkikaa ndani mwangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, mtatendewa. Maana anajua kila kitu kinabadilika kwenye maombi. Neno la Mungu linasema ya kwamba haja zenu zijulikane na Mungu, msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila kitu kwa kusali na kuomba haja zetu zijulikane naye, maana anajua kwamba kila kitu kinabadilishwa kwenye maombi. Mtume Yakobo anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Pasipo kuomba huwezi ukafanya chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuishi maisha ya kushindwa shindwa. Wana nuru, tuendelee. Tuendelee kuishi maisha ya kushindwa shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa bidii. Hebu tuombe kwa bidii. Namna hii, jambo hili, hebu shetani apigwe kwa namna ambavyo waombaji wengi wanaenda kuinuka katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha udhaifu ule wa kuomba. Watu wengi wanaomba kama niseme ni nini? Yani ile moto wa mabua. Nikihubiri hivi, leo hata nyumbani anaweza akaomba sana. Na kule nyumbani ataambia, si mmesikia kilichosemwa? Kesho napungua, kesho kutwa, kesho wiki ikiisha hutajua hata kama kulikuwa na maombi. Moto wa mabua. Hamtaweza kushinda namna hiyo. Tuombe bila kukoma. Kile unachoomba ukienda ukirudi kimetendeka kijatendeka, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakutakuwepo na chochote kile kisichowezekana kwake yeye anayeomba na kuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio wito ambao tunao kwa sasa, na hata hivi tunavyokwenda kuendelea katika maombi sasa, tutaendelea kuomba kumalizia hapa sehemu tuliyobaki na kuendelea kumuomba Mungu maisha ya watu, maisha ya familia zetu, maisha ya Watanzania yarudi kawaida, ili watu waweze kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha.
Na aendelee kujithibitisha kwa watu wake ya kwamba yeye ni Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tusimame tukaombe.